Ya kwamba Wamijikenda ni watu ambao wana artifacts zao ambazo we need to showcase kama jamii to the world. Kwa hivyo leo tumekutana hapa, viongozi wengi bado wako njiani wanakuja, lakini ni kwamba siku hii is about showcasing the Mijikenda cultural heritage through its people, nature and archaeological artifacts. And we also seek to promote and open up the populated Mijikenda counties as preferred tourist destination. So it is together culture and tourism. Na nataka niseme ya kwamba we've got Kenya as a nation, we now have 8 UNESCO World Heritage Sites. And to be precise, here in Kilifi, we have 2. And in Coast, we have 4. So the recent one and the new one in the list of the UNESCO World Heritage Site is one of my achievements when I was the Cabinet Secretary for Gender, Culture, and Arts and Heritage. So I'm so happy, so much proud, and this site is the Gede Ruins. So I'm so much proud. I have actually placed our country in the World Heritage Committee. We are now a member of the UNESCO World Heritage Committee. Since 2009 tulikuwa hatujafika hapo, but tulipata hiyo 2 months ago, na mimi nafurahi sana. Na katika hivyo hivyo pia katika ile list ya World Heritage Site ya UNESCO tuliweza kusukuma kabisa na Gede Ruins sasa tulikuwa na 7, but now we have 8, na hiyo iko ndani ya Kilifi County. So I'm so much proud. I'm very happy Mijikenda, I'm very happy Kilifian, and a happy Kenyan.
Pengine hafla hii imeweza kuletwa karibu na kaya Mungu hapa. Pengine inaashiria nini?
Mbona kuna sikonere we? Haya, be murembo picha kare kuko.
Picha, picha.
Iko live dama, sema jambo.
Hi, this is Jumwa. Hey! Nakuna goma tariri.
Chenda chenda hoye.
Chenda chenda oe. Tuko na Jumwa.
Hoye, Mekatilili, Mekatilili.
Mekatilili mwenye bede yuyu.
Mekatilili mwenye.
Unamonaje?
Amina.
Ewa. Hamona goma.
Haya hii. Mambo. Ngoja kidogo sina kwenda kana kigazi iwe. Haya sawa. Ngoja kule hadi.
Walipo, walioko nje ya nchi, walioko ndani ya nchi, sisi wote tumekongamana hapa na tunasherehekea sherehe hii ya Chenda Chenda. Na sherehe hii ya Chenda Chenda inaashiria umoja wa Mijikenda na inaashiria ya kwamba zile mali na utamaduni wetu ambao huwa katika Mijikenda kupitia mavazi, kupitia vyakula vyetu, kitega uchumi chetu.
Haya, tafadhali, ingekuwa ni jambo la kibolea security, tafadhali kuhakikisha kwamba kuna peace wa upande mwingine mnaoangalia.
Sisi leo tuna showcase, yani Mijikenda anaweza kutega vipi uchumi kutumia culture yake na utamaduni wake.
Tafadhali, tuko hapa kwa sherehe moja, tafadhali tusionyeshane ubabe, manake haitatupeleka pahali tafadhali.
Kwa hivyo tumeona pale jinsi watu wanavyoweza, hata kama hakuna mitambo ya kusaga, bado kuna lile jiwe pale ambalo mimi nilikuwa nasaga kuonesha kwamba unaweza kusaga unga kupitia jiwe lile.
Kwa hivyo ningewaomba tafadhali, kwa heshima kuu, tuweze kutulia kuhakikisha kwamba tunaenda sambamba na function yetu ya leo tafadhali.
Kwa hivyo hizo ndio vitu ambavyo tunataka tuvianzishe, vionekane na wajue ya kwamba kuna wengi wanaweza kuja kusoma kutoka nje.
Wale vijana wote waliokuja hapa, tunajua fika ya kwamba nyinyi ni vijana ambao mmeweka nidhamu mbele zaidi.
Kwa hivyo sisi leo tuko hapa, shughuli ni moja ya kuhakikisha ya kwamba tume showcase our cultural heritage through our archaeological artifacts.
Kwa hivyo ningewaomba kwa heshima kuu, hii ni sherehe ya Chenda Chenda. Kwa hivyo sote tunajuana kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo ningewaomba tafadhali, sote tudumishe nidhamu kuhakikisha kwamba sherehe yetu inafana zaidi.
So mimi nafurahi na pia vile vile tumeiunganisha this day pamoja na utalii. Kwa hivyo hapa kuna UNESCO Heritage Site, World Heritage Site ndani ya Kilifi.
Haya, wale vijana tafadhali, wale vijana tuweze kutulia. Tumekuja hapa kwa sherehe moja tafadhali.
Tuko na Kaya, tuko na Gede Ruins.
Kwa hivyo ningewaomba wale vijana wote tusiwe na hamasa.
Kwa hivyo leo tunafurahi kabisa kwamba tumekuja pamoja, na tukitoka hapa tutakuwa tumefungua nafasi ya watu kuja Kilifi kuja kusoma zaidi katika mila na desturi zetu kama Wamijikenda.
Tumekuja, hii ni sherehe ya siku moja inafanyika kwa mwaka mmoja, alafu bila shaka inakamilika. Haya, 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 haya,
Yeah.
Labda masuala ya umoja wa wapwani, labda shughuli hii labda ina umuhimu gani katika kuunganisha viongozi pamoja?
tuweze kutulia, tuweze kutulia tafadhali, ili tuendelee na function yetu ya leo.
Umoja wa Pwani, unajua hakika hatuwezi kuachwa nyuma, mbali na kwamba tuko na tamaduni, but sisi ni Wakenya, bado tunaangalia mambo na uchumi wa Mijikenda na mchango wao katika serikali, na pia vile vile umoja wetu kisiasa, jinsi tulivyo kama jamii.
Bila shaka kuna watu wengi ambao wametoka sehemu mbalimbali ili kuja. Kwa hivyo tukionyeshana ubabe haitakuwa ni jambo la kibolea bolea tafadhali. Kwa hivyo ningewaomba sote tuweze kudumisha amani, kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri zaidi. Na pia vile vile ningetaka kutambua uwepo wa Mkari Ali Jefa, Secretary Administration Programs katika afisi ya naibu wa rais.
Kwa hivyo inatuleta pamoja. Tayari hapa kuna wageni ambao bado wanakuja, wako huko nyuma kama governor, wabunge, speaker wa Senate, waziri wa Trade and Investment, waziri wa Blue Economy na Mining.
Kwa hivyo tuko pamoja na tunazidi kusonga mbele, tunatambua uwepo wako sana. Haya, wale vizazi vipya tafadhali, wale vizazi vipya tafadhali, ingekuwa ni jambo la kibolea bolea.
So wote hao wanakuja, tunawatarajia. Yeah. So inatuleta pamoja pia kama jamii. Yeah.
DJ, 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 DJ.
Naarifiwa kwamba sauti gavana pamoja na waziri wake wote tayari